Mheshimiwa na unatumia mihadarati. So utashawishi jamii yako pia itumie mihadarati. Unaona hapo make sense. So inafaa viongozi wetu watuelekeze kwa maneno mazuri ama mambo mazuri.
Bonga na mheshimiwa kwa hii kamera. Mwambie.
Mheshimiwa, achana na mihadarati juu mayouth wanakutazama. Wewe ndio role model yao. So ukifanya mabaya, jua jamii inakutazama. Ukifanya mazuri, jamii inakutazama.
Naam, kando na mihadarati, wewe ni msanii of course, na of course pia umeweza kusign msanii mwenzako Machabo. Pengine kwenye foundation hiyo ambayo umecreate pia utakuwa unakuza sanaa kama vile ulivyosign wasanii wengine kama Machabo.
Yeah, sanaa nitakuwa nakuza. Nikisema sanaa, unajua sanaa pia, nikisema sanaa, sanaa imebeba vitu mingi. Hata kuna uchoraji, kuna designer, yaani kuna talanta mbalimbali mimi nitakuwa nakuza. Yeah.
Amazing pia. Na tukizungumzia of course ngoma ambazo umekuwa ukiachia, kuna ngoma uliachia juzi kati inaitwa Sheria. Hivi sasa watu wakienda kuisearch kwenye mtandao wa YouTube wanaikosa, inaenda tu kwa zile parody nani pirate accounts za watu ambao walichukua wakaipost. Pengine kwako wewe ngoma hiyo ilitokeaje ikaanguka kutoka YouTube, sio hiyo peke yake?
Hiyo naweza kuambia,
Oh.
unaweza ongelea kuhusu hiyo.
Oh, sasa hiyo song zingine, okay, sorry.
Karibia, karibia.
Song zingine zinatoka YouTube kwa sababu ya previous management za Stivo. So the thing ilikuwa is that those previous managements walikuwa bado wameweka hao ndo primary owners wa hizo channel za YouTube ya Stivo and what. So chenye tulifanya, tulipartner na polisi, tukapartner na DCI, tulienda wakapata the culprit alipatikana na akapewa warning sana, na sisi hatukutaka kumuumiza kwa sababu ni youth, na pia labda alikuwa anatafuta hustle kupitia hapo, hatungejua. So tukamwambia hii achana nayo, wacha tuishi na amani because all of us tuko, sisi ni artist, wacha huyu msanii afanye vitu zake, wewe fanya zako. So I think from that time sasa ndio umeona channel ya Stivo sasa iko stable na vitu zake zinaenda very stable.
Ina maana kwamba management alizokuwa nazo before bado zinamfukuza Stivo.
Siwezi sema zinamfukuza sana kwa sababu of course mtu ukiachana na mtu na uona kuna progress fulani, lazima kuna vile utafeel vibaya, because at the end of the day you need someone ukitokana na yeye na ubaya feel, but when God akisema someone must rise, atarise tu. So labda they feel like they should own him back, so maybe hapo ndipo tulielewa. Yeah.
Lakini hivi sasa mmeweza kutatua kila kitu.
Sahii channel za Stivo yeye anazimanage yeye mwenyewe, ziko under yeye, hata mimi mwenyewe sijui password yake. Yeye ndiye ana manage vitu zake zote, yani ziko online kabisa. Yeah.
Naam, tume notice kwa sote hapa tumeongea isipokuwa Sheikh pale nyuma, pengine anaweza sema jambo kabla tumalizie.
Oh.
Haya basi, kwa majina naitwa Steve Jiro ya ama jina lingine naitwa Waziri. So mimi saizi na work under management ya Stivo Simple Boy and nashukuru sana kwa platform kama hii juu Stivo Simple Boy ni mtu mwenye tumeona akianza game yani. So tunashukuru sana kwa sababu kitu ameleta ama hii foundation yake, mi chenye na believe mimi inaenda kusupport wasee wengi, wasanii wengi. More so sasa umesikia anasema anakuza pia wale upcoming artists. So si tupo hapo nyuma hivi kumpatia support. Yeah. Na pia kuna organization nyingine huku yenye imeamua kupartner na Stivo Simple Boy inaitwa Waziri Organization. Itakuwa bado wanashikana kuhakikisha kwamba tunasongesha nchi yetu mbele na pia mavijana pia kupata sauti yao na kuamka. Naam.
Amazing sana. Pengine tukimalizia, Steve, unaweza zungumza na mashabiki wako pamoja na mahaters wako, waambie kitu.
Mahaters sana sana mahaters. Mzidi kusupport, pia mafans pia wazidi kusupport talent yangu pamoja na Simple Boy Foundation. Tusaidie mayouth pia wajienjoy pia, si ndio? Sio pia tutafurahia youth mmoja akibadilika, Kenya itabadilika, si ndio?
Yes.
Yeah.
Na utatuachia msamiati pengine.
So tunasema haina vanga.
Haina vanga.
Maanisha.
Yamaanisha nini?
Inamaanisha nini hiyo?
Haina tatizo.
Haina vanga.
Ingine.
Asante. Asante sana Steve.
Nashukuru.
Kwa labda kama nimalizia, our physical office iko pale Nairobi Towers hapo Nairobi.
Oh.
So in case una anything concerning unataka kujua more about Stivo Simple Boy Foundation, we have a physical office. Unaweza kuja huko anytime. Yeah.
Amazing sana. Asante sana.
Tutapata demu rembo. Oh.
Wasanii ambao pia tunajua wako pale mtaani, lakini hao pia ngoma zao ni zile ambao kwa kweli yanapata kukuza ile utumiaji wa bangi kama vile mihadarati pale mtaani. Labda wewe kama msanii kama wewe na wale wasanii wa kutoka maeneo za Kibra, labda utafanya aje kuhakikisha kwamba hao pia wana act as an ambassadors within that is Kibra?
Unajua, jambo la kwanza ukiwa msanii wewe ni kioo cha jamii. Na jamii ukifanya mabaya jamii inakuona. Ukifanya mazuri jamii inakuona. Unaona? So kwa wasanii ambao wanatumia mihadarati, mimi nasema kwamba ni bad company. Iliwashawishi mpaka wakaingia kwa mihadarati. Lakini kuna solution. Tutakaa chini na wao tuongee.
Hivi majuzi tumeona Peter Salasya akiwa anavuta bangi hadharani, eh? Na labda wewe kama mtu ambaye kwa kweli saizi unapata kupinga sana utumiaji wa hizi vitu, labda wewe unaichukulia vipi?
Hiyo swala si nzuri ukiwa mheshimiwa na unatumia mihadarati. So utashawishi jamii yako pia itumie mihadarati. Unaona hapo it makes sense. So inafaa viongozi wetu watuelekeze kwa maneno mazuri ama mambo mazuri.
Bonga na mheshimiwa kwa hii kamera. Mwambie.
Mheshimiwa, achana na mihadarati juu mayouth wanakutazama. Wewe ndio role model yao. So ukifanya mabaya, jua jamii inakutazama. Ukifanya mazuri, jamii inakutazama.
Naam, kando na mihadarati, wewe ni msanii of course, na of course pia umeweza kusign msanii mwenzako Machabo. Pengine kwenye foundation hiyo ambayo umecreate pia utakuwa unakuza sanaa kama vile ulivyosign wasanii wengine kama Machabo.
Yeah, sanaa nitakuwa nakuza. Nikisema sanaa, unajua sanaa pia, nikisema sanaa, sanaa imebeba vitu mingi. Hata kuna uchoraji, kuna designer, yaani kuna talanta mbalimbali mimi nitakuwa nakuza. Yeah.
Amazing pia. Na tukizungumzia of course ngoma ambazo umekuwa ukiachia, kuna ngoma uliachia juzi kati inaitwa Sheria. Hivi sasa watu wakienda kuisearch kwenye mtandao wa YouTube wanaikosa, inaenda tu kwa zile parody nani pirate accounts za watu ambao walichukua wakaipost. Pengine kwako wewe ngoma hiyo ilitokeaje ikaanguka kutoka YouTube, sio hiyo peke yake?
Hiyo naweza kuambia,
Oh.
unaweza ongelea kuhusu hiyo.
Oh, sasa hiyo song zingine, okay, sorry.
Karibia, karibia.
Song zingine zinatoka YouTube kwa sababu ya previous management za Stivo. So the thing ilikuwa is that those previous managements walikuwa bado wameweka hao ndio primary owners wa hizo channel za YouTube ya Stivo and what. So chenye tulifanya, tulipartner na polisi, tukapartner na DCI, tulienda wakapata the culprit alipatikana na akapewa warning sana, na sisi hatukutaka kumuumiza kwa sababu ni youth, na pia labda alikuwa anatafuta hustle kupitia hapo, hatungejua. So tukamwambia hii achana nayo, wacha tuishi na amani because all of us tuko sisi ni artist, wacha huyu msanii afanye vitu zake, wewe fanye zako. So I think from that time sasa ndio umeona channel ya Stivo sasa iko stable na vitu zake zinaenda very stable.
Ina maana kwamba management alizokuwa nazo before bado zinamfukuza Stivo.
Siwezi sema zinamfukuza sana kwa sababu of course mtu ukiachana na mtu na uona kuna progress fulani, lazima kuna vile utafeel vibaya because at the end of the day you need someone ukitokana na yeye na ubaya afeel, but when God akisema someone must rise, atarise tu. So labda they feel like they should own him back, so maybe hapo ndo tatizo iko. Yeah. Yes.
Lakini hivi sasa mmeweza kutatua kila kitu.
Ah, sahii channel za Stivo yeye anazimanage yeye mwenyewe, ziko under yeye, hata mimi mwenyewe sijui password yake. Yeye ndiye ana manage vitu zake zote, yani ziko online kabisa. Yeah.
Naam, tume notice kwa sote hapa tumeongea isipokuwa Sheikh pale nyuma, pengine anaweza sema jambo kabla tumalizie.
Oh.
Haya basi, kwa majina naitwa Steve Jiro ya ama jina lingine naitwa Waziri. So mimi saizi na Management ya Stivo Simple Boy. And nashukuru sana kwa platform kama hii. Juu Stivo Simple Boy ni mtu mwenye tumeona akianza game. So tunashukuru sana kwa sababu kitu ameleta ama hii foundation yake, mi chenye na believe ni inaenda kusupport wasee wengi, wasanii wengi. More so sasa umesikia anasema anakuza pia wale upcoming artists. So si tupo hapo nyuma hivi kumpatia support. Yeah. Na pia kuna organization nyingine huku yenye imeamua kupartner na Stivo Simple Boy inaitwa Waziri Organization. Itakuwa bado wanashikana kuhakikisha kwamba tunasongesha nchi yetu mbele na pia mavijana pia kupata sauti yao na kuamka. Naam.
Amazing sana. Pengine tukimalizia, Steve, unaweza zungumza na mashabiki wako pamoja na mahaters wako, waambie kitu.
Mahaters sana sana mahaters. Mzidi kusupport, pia mafans pia wazidi kusupport talent yangu pamoja na Simple Boy Foundation. Tusaidie mayouth pia wajienjoy pia, si ndio? Si pia tutafurahia youth moja akibadilika, Kenya itabadilika, si ndio?
Yes.
Yeah.
Na utatuachia msamiati pengine.
So tunasema haina vanga.
Haina vanga.
Yamaanisha nini?
Inamaanisha nini hiyo?
Haina tatizo.
Haina vanga.
Ingine ingine.
Sana. Asante sana Steve.
Tumeshukuru.
Kwa labda kama nimalizia, our physical office iko pale Nairobi Towers hapo Nairobi.
Oh.
So in case una anything concerning unataka kujua more about Stivo Simple Boy Foundation, we have a physical office, unaweza kuja huko anytime. Yeah.
Amazing sana. Asante sana.
Tutapata demu rembo.